Okay, wacha nikutajie vyakula aina tano ambavyo vinasababisha sukari kupanda sana pamoja na insulini kupanda sana kwenye damu na kukuweka kwenye hatari ya kupata ugonjwa wa kisukari ama kupata upinzani wa insulini. Lakini pia aina tano ya vyakula ambavyo havipandishi sukari nyingi wala kupandisha insulini vinaweza vikakusaidia kuto kupata ama kuingia kwenye hatari ya ugonjwa wa kisukari ama huo upinzani wa insulini. Moja ya chakula kinachopandisha sukari sana ni ngano. Ngano na bidhaa zote, iwe mandazi, chapati, keki, ngano. Ngano inachokoza kongosho kumimina insulini nyingi, lakini pia inamimina sukari nyingi kwenye damu. Kwa hiyo moja ya chakula ambacho sikushauri sana kukitumia mara kwa mara ni ngano. Mbili ni rice, wali, mchele, hasa huo mchele ambao tunautumia. Mchele ni moja ya bidhaa ama chakula chenye kuingiza sukari nyingi, lakini pia kuchokoza kongosho kumwaga insulini nyingi sana. Kwa hiyo unapokuwa unatumia mara kwa mara, inaweza ikawa inakupandisha insulini na kumwaga sukari nyingi ambayo kwa baadaye inaweza ikakuhatarisha kupata ugonjwa wa kisukari. Okay? Kwa hiyo vyakula hivi sishauri kuvitumia mara kwa mara sana. Lakini tatu ni vinywaji vyenye sukari nyingi. Nazungumzia soda, juisi za kutengeneza mwenyewe, sijui juisi za matunda, juisi hasa hizo za viwandani hizo na hizo ambazo tunajiandalia wenyewe. Kama ni matunda, ni vyema ukala tunda mwenyewe kuliko haya matunda matamu kusaga uweze kupata juisi. Hiyo ni moja ya vyakula vyenye sukari nyingi sana. Lakini aina ya tano inaweza kuwa inasababisha spiking ya insulin kuwa juu, lakini pia sukari kupanda sana ni nafaka zote. Nazungumzia sasa nafaka zilizobakia kama ugali. Ugali ni moja ya chakula ambacho pia kinaweza kikamimina sukari nyingi, japo tunasema ni complex sugar hizi nafaka nilizokutajia, lakini asilimia kubwa na zenyewe zinaingiza taratibu taratibu, lakini ni kwa uhakika. Kwa hiyo insulin inapanda sana na sukari pia inakuwa inapanda sana. Kwa hiyo hivi ni vyakula vitano ambavyo sikushauri utumie mara kwa mara, hasa kwa wale ambao ni mamista na mamisezi kula kula. Hivyo vitu usivitumie mara kwa mara. Lakini vyakula vizuri ambavyo unaweza kuvitumia havipandishi sukari sana, lakini pia vinasaidia kupunguza hatari ya kutengeneza upinzani wa insulin. Moja ni mayai. Mayai ni moja ya superfood ambayo unaweza ukaitumia mara kwa mara. Mayai ni mazuri sana na virutubisho vingi, ni proteins na fats nzuri sana, lakini haina tabia ya kuspike sukari pamoja na insulini kwenye damu. Kwa hiyo ni moja ya chakula kizuri sana sana sana. Namba mbili hapo ni nyama. Nyama hapo sasa ni kutegemea na imani yako. Wewe weka kama ni ng'ombe, kama ni mbuzi, kama ni nyama ya kondoo, kama ni kamubwa kidogo nakula, weka hapo. Kulingana na imani yako, kama mimi siingilii imani ya mtu, lakini nyama ni moja ya chakula ambacho pia kina virutubisho vingi, kina energy nyingi, lakini hakipandishi insulin nyingi wala sukari nyingi kwenye damu. So ni moja ya chakula ambacho kinaweza kikakusaidia kuto kufikia hatua hizi za haya magonjwa. Na ukiangalia makabila ambayo wanakula zaidi vyakula kama hivi vitoweo vitoweo, utaangalia rate ya haya magonjwa kwa ni ndogo sana, kwa sababu spiking ya insulin kupitia lifestyle yao kwenye ulaji ni ndogo. Ndio maana magonjwa hayo kwao inakuwa ni kitendawili na hata wanaopata ni wachache sana kuliko sisi ambao tunakula kundi kubwa la vyakula ambavyo nimevitaja mwanzoni ambavyo vina tabia ya kuspike insulin pamoja na sukari kwa wingi, kupandisha sukari na sukari kwa sukari na insulin. Okay? Lakini chakula cha tatu ambacho kina ni salama, hakipandishi insulin na sukari sana ni maparachichi. Parachichi, matunda yenye sukari kidogo, parachichi. Parachichi inakupa energy nyingi na mafuta mazuri, lakini pia haliingizi sukari nyingi. Kwa hiyo ni moja ya chakula kizuri sana ambacho unaweza ukakitumia kuliko kukimbilia hivyo vinywaji vitamu vitamu. Parachichi hata kama ungetengeneza kajuisi, rate yake ya kumwaga insulin pamoja na kupandisha sukari kwa wingi ni ndogo. Namba nne ni samaki. Samaki.
Samaki ni moja ya chakula chenye virutubisho vingi, lakini hakipandishi sana sukari wala kuchokoza kongosho kumwaga insulini nyingi. Cha mwisho ni matunda, matunda matamu, I mean mboga za majani. Unaweza kuweka pia na matunda ambayo hayana sukari nyingi kama matango, lakini mboga za majani. Mboga za majani zina fibers nyingi, zina wanga, lakini fibers zina nyuzi nyuzi nyingi ambazo ni chakula cha bakteria wazuri kwenye mwili wetu, lakini pia kinasaidia kwenye mmeng'enyaji wa chakula na haipandishi sana sukari wala insulin. Kwa hiyo ni moja ya chakula kizuri ambacho mtu anaweza akatumia kwa mtu ambaye haumwi kwa ajili ya kujikinga na haya magonjwa. Anapendelea kundi la pili la vyakula ambavyo nikutajia ambavyo havipandishi sukari sana wala insulini kwa wingi. Lakini pia kwa mtu ambaye tayari una struggle na uzito mkubwa, una struggle na kisukari, una struggle na pressure, hivi ni moja ya vyakula vizuri sana ambavyo unaweza kuvitumia. Na vyakula vya kundi la mwanzo ni vyakula ambavyo inatakiwa ujitahidi kuviacha, kuvipunguza kama sio kuacha kabisa, itakusaidia sana. Kama wewe ni mgonjwa wa kisukari na una struggle bila mafanikio, chukua namba yangu kwenye bio hapo tuweze kuwasiliana, ni 0621 59 66 14. Karibu tuweze kuanza programu ya kutokomeza tatizo la kisukari kwa kutumia njia asilia. Hata kama una uzito mkubwa, una pressure, programu yetu itakusaidia kabisa. Yeah.